Hapo nyuma kidogo kwenye chaneli hii basi tulijifunza jinsi ya kujua nyota zetu za kuzaliwa, ambapo hiyo ilikuwa ni pamoja na kuzikinga zisiandamwe na adui zetu au wabaya wetu. Kwanza kabisa tulijifunza jinsi ya kujua nyota zetu kwa kutumia majina yetu ya kuzaliwa. Pili, tukajifunza kujua nyota zetu kwa kutumia herufi za majina yetu. Sasa leo kwa mara ya tatu nitakufunza kuijua nyota yako kwa kutumia tarehe yako ya kuzaliwa. Lakini kabla hatujang'oa nanga, pia ningependa kukukumbusha kwamba wingi wa wanafunzi ndio humfanya mwalimu kupaza sauti darasani. Hivyo basi, endapo itakuwa ni mara yako ya kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini. Asante. Kwanza kabisa ni lazima ujue tarehe yako ya kuzaliwa kwa uhakika na ukamilifu. Nasema hivyo kwa sababu kila tarehe ya kuzaliwa inaashiria nyota tofauti. Hii hutukumbusha mbali, maana hata siku Yesu Kristo alipozaliwa, basi watu walijulishwa kwa kupitia nyota. Kwa hiyo sikiliza kwa makini tarehe yako ya kuzaliwa. Mtu yoyote aliyezaliwa kati ya tarehe 21 Machi hadi tarehe 19 Aprili amebarikiwa na nyota ya mchuo wa jadi. Lakini aliyezaliwa kati ya tarehe 20 Aprili na tarehe 20 Mei amejaliwa kuwa na nyota ya ng'ombe. Aliyezaliwa kati ya tarehe 21 Mei na tarehe 20 Juni anatokea kuwa na nyota ya mapacha. Wakati aliyezaliwa kati ya tarehe 21 Juni na tarehe 22 Julai amejaliwa kuwa na nyota ya kaa. Yeyote aliyezaliwa kati ya Julai tarehe 23 hadi Agosti tarehe 22, basi tunasema huyu amebarikiwa na nyota ya Simba. Lakini aliyezaliwa kati ya Agosti 23 na Septemba 22 ana nyota ya mwanamke. Endapo itatokea mtu kuzaliwa kati ya Septemba tarehe 23 na Oktoba tarehe 22, hiyo inamaanisha wewe una nyota ya mizani. Lakini ukizaliwa kati ya tarehe 23 Oktoba na tarehe 21 Novemba, tunasema wewe umejaliwa na nyota ya nge. Yeyote aliyezaliwa kati ya tarehe 22 Novemba na Disemba tarehe 21 anatokea kuwa na nyota ya mshale, na aliyezaliwa kati ya Disemba tarehe 22 hadi Januari tarehe 19 ametunukiwa na nyota ya mbuzi. Endapo umezaliwa kati ya Januari tarehe 20 hadi Februari tarehe 19, inamaanisha kwamba umejaliwa na nyota ya dume. Lakini pia kwa yule aliyezaliwa kati ya Februari tarehe 19 hadi tarehe 20 ya Machi, amefanikiwa kuwa na nyota ya samaki. Tazama video hii endapo unahisi nyota yako imechafuliwa au kuibiwa, maana hapo utajifunza kuisafisha nyota yako.